E bwana, sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani, hawashekeke ke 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 ke, hawakamatiki ke ke ke, watoto wa daa, wekundu wa Msimbazi, ita mashabiki ki ki ki,
Mm.
Haya, tumekuelewa bwana, tumekuelewa.
na msimu huu kombe Msimbazi. Tin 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 tin. Ehe! Mnyama hana mpinzani kwenye CRDB Federation Cup, hakika mnyama hana mpinzani. Hivi ndivyo ambavyo tunaanza baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup baada ya kumfunga Azam goli 1-0, goli la kujifunga la Yahya bin Zaid. Tupo hapa kukupa chambuzi jadidi kweli kweli ambazo unaenda kuangalia small small details, lakini kwenye meza yangu ya uchambuzi nipo naye Matt, lakini pia nipo na Steven Mapunda Garincha, tukiangalia mchezo jinsi ulivyo. Wale ambao walisema Ahmed Ally ana gundu, leo hii watakuja na majibu, lakini unaona nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza kwa hivi sasa. E bwana, mpo vizuri?
Yeah,
Ah, tuko vizuri.
Wazima kabisa?
Mwenyezi Mungu anahusika na afya zetu. Yeah, kama unavyoniona. Yeah.
Natamani kuona nuru kwenye sura zenu. Mpo vizuri?
tuko vizuri, hakuna kulalamika.
Asiyecheka acheke. Okay.
Hakuna kulalamika.
Tuanze kwako Steven Mapunda Garincha, zilikuwa dakika 90 za aina gani mchezo huu wa fainali?
Ya, kwangu mimi nimeona ni fainali ambayo imekuwa na uchangamfu, fainali yenye heshima toka dakika ya kwanza mpaka tunakwenda dakika ya mwisho ya mchezo. Simba anakwenda kuibuka kuwa shujaa kwa kuweza kupata goli ambalo limefungwa na Yahya Zayd kwa kujifunga. Lakini ukiangalia yote katika yote, unakwenda kuangalia kwamba kilichopatikana ni madhara ya kucheza katika mentality ya timu ndogo ambayo Azam FC imeweza kwenda kuwagharimu, kwa sababu ukiangalia ukiniambia mimi mchezaji ambaye ameigharimu timu ya Azam, mimi nitakwambia ni Suleiman Sopu ndo ambaye ameweza kuigharimu timu, na ambapo mtu mwingine anaweza asinielewe, kwa sababu ukiangalia aina ya goli la kwanza linafungwa ni yeye alikuwa katika umiliki wa mpira, ni eneo ambalo alitakiwa aweze kutoa pasi nyepesi zaidi, aweze kutafuta space, akajaribu kung'ang'aniza kitu ambacho kimeweza kuleta madhara wakiwa wapo katika eneo la kushambulia, shepu ikiwa kwenye eneo la kushambuliwa, wanageuka kufanyiwa shambulizi la kushtukiza, ndipo Pascal Msindo anakwenda kufanya foul na hatimaye kwenda kusababisha goli. Kwa hiyo ukiangalia wakati mwingine ukiwa unacheza na timu yenye more experience kama Simba, unapofanya makosa kama haya ambayo yanaweza kumfanya mchezaji kuweza kusogea katika eneo lako, hususan katika mipira ya kutenga, inaweza kwenda kumpa faida zaidi. Ukiangalia hata katika NBC Premier League, Simba amekuwa na faida sana katika mipira ya kutenga. Wakati mwingine amekuwa akifunga magoli ya kona ya moja kwa moja yanaingia. Ukiangalia mechi dhidi ya Mashujaa, Chama Clatous alifanya hivyo, na ukiangalia pia Elie Mpanzu Kibisawala katika mipira ya kutenga amekuwa ni hodari, na hata Lucien Delorme pia mipira ya kutenga amefunga penalti kadhaa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba walikuwa wanacheza na timu ambayo wachezaji kama wachezaji walishindwa kufanya stadi yao ya kina kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kwamba Azam wamecheza vipi, nitakwambia kwamba walicheza katika mentality ya timu ndogo dhidi ya timu kubwa, kwa maana ya kwamba hata kile ambacho kimeweza kufanyika unaona kabisa kwamba ni timu ndogo kumkamia mkubwa. Ukiangalia goli ni goli la kujifunga, eneo ambalo ukiangalia mpira haukuwa na hatari yoyote na walikuwa na namba kubwa katika eneo la kuzuia ya zaidi, pasipokuwa umakini anagusa mpira katika uelekeo ambao wanakwenda kujifunga. Lakini pia ukiangalia Feisal Salum Feitoto kwa tukio ambalo ameweza kulifanya, ukiangalia namna ambavyo watu wameweza kumvalue kwa sasa, na amekuwa ni icon kwa taifa, amekuwa ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anazungumzwa sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kuweza kufanya malipizi ya kile ambacho alifanywa na Libasse Gueye. Hiyo inaonekana kabisa kwamba amekuwa sio sehemu ambayo ya kuonyesha ukomavu na imekuwa ni gharama kubwa kwa upande wa Azam FC. Kwa hiyo naiona Azam wameiua mechi wao wenyewe na hatujaelewa malengo yao huwa yanakuwa malengo gani wanapoanza msimu mpaka kwenda kumaliza msimu. Lakini ukiangalia yote katika yote Ni timu ambayo inatakiwa ijifanyie tathmini ya kutosha kwamba wanapokuwa wanafanya sajili, wanapokuwa wanashiriki kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa ya ndani, nini ambacho wanakihitaji waweze kuachieve. Tulikuwa tunaisema tu Simba wana misimu mitano bila kupata chochote. Tunasahau kwamba Azam pia wana misimu zaidi ya mitano. Unazungumzia misimu 10 hawajapata chochote, kwa sababu utazungumzia utawala wa Simba kuchukua mara 4, utakuja utazungumzia utawala wa Yanga kuchukua mara 5. Vipi umtaje Azam wakati huo akiwa anawekeza? Wamepita wakina Tausi, makocha wakubwa kabisa, wakina Mwali wamepita pale, umeelewa vizuri bana, wakina Yusufu wamepita pale, umeelewa vizuri hapo. Sasa hivi Florent Ibenge naye amepita hapo, wachezaji wenye profile kubwa wamepita katika Azam FC, lakini hakuna ambacho wanaweza kukiachieve. Sasa unajiuliza kwamba hawa mwanzoni mwa msimu wakati wanasajili, unaweza ukasema kwamba Azam ya msimu huu tema mate chini, lakini kadiri msimu unavyozidi kwenda unaanza kuona kwamba Azam ni kwa ajili ya Yanga, Azam ni kwa ajili ya Simba, lakini Azam sio kwa ajili ya tournament. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wanatakiwa wao kama wao waweze kujitathmini, na nafikiri kwa sababu hawana pressure kubwa ya fan base kwamba watu kuanza kuweka pressurize kwa uongozi, kwa wachezaji, ndio maana wanakuwa wana relax kupita kiasi. Lakini ukiangalia kiukweli ni sehemu ya makosa ya timu ndio amekwenda kuigharimu timu ya Azam FC. Na pia nitashangaa kwa nini Florent Ibenge amekuwa hana imani na James Akamiko kwenye kuanza kwenye kikosi, kwa sababu ukimwangalia James Akamiko amekuwa na utulivu mkubwa sana katika eneo la dimba la chini, lakini amekuwa sio sehemu ya kwanza ya kikosi cha Florent Ibenge. Hii pia inakuwa inaigharimu zaidi Azam FC. Kwa hiyo mimi nafikiri Azam FC kwa matokeo aliyoyapata ni wao wenyewe wameweza kuyatengeneza matokeo hayo na si fault ya mtu mwingine yoyote yule.
Ni Garincha Steve, lakini tunaenda kuungana na Mati. Bwana Mati, hemu tujuze kile ambacho kimepangwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, paredi watafanya kwenye Iliza. Kwanza unaamini kwamba anayefurahi mwisho ndio mwenye furaha?
Inategemeana sasa furaha yako imejikita kwenye kitu gani. Huenda umepewa biskuti ukafurahia, lakini kuna mwingine amepewa keki amefurahia zaidi. Kwa hiyo inategemeana tu, kwa sababu mafanikio, tafsiri mimi ya mafanikio waga naichukulia ni kwamba mafanikio ni kufikia malengo, sio kumzidi mwenzio. Kwa hiyo kama malengo yako yalikuwa ni kuchukua CRDB na sio NBC, basi umefanikiwa. Lakini kama ulikuwa umepanga kuchukua NBC lakini umeangukia kwenye CRDB, basi haujafanikiwa, lakini utakuwa tu na nyuso ya kuwafariji watu, lakini moyoni ukiwa unaumia. Tumetazama mechi ya Simba Sports Club pamoja na Azam. Ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo dakika 90 matokeo tayari yamekwisha tafsirika kwamba ni 1-0, lakini mimi kwangu na itafsiri Simba bado ina safari ya kujitafuta ili iwe na total dominance kwenye ligi zetu za ndani pia kimataifa. Ukiangalia wamekuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inapotea na isingekuwa Azam kujifunga, saizi tungekuwa tunazungumzia dakika 120 zinakwenda kufanyaje kutamatika. Kama zingeisha hawajafungana, basi ilikuwa tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Ni mchezo ulikuwa ni 10 over 10 ukiangalia Simba Sports Club pamoja na Azam. Lakini Azam mimi kwangu nimeona wamekuwa bora zaidi, hata ukiangalia kadi nyekundu ilivyotoka kwa Faisali, lakini mashambulio yalikuwa ni makubwa sana kwenye mlango wa mnyama. Tumeshuhudia mashuti kama kadhaa, faulo kadhaa zikiwa zinalindima kwenye lango la mpinzani, I mean Azam dhidi ya Simba. Kwa hiyo Simba Sports Club wanabidi wajitafakari, wajitathmini, japokuwa wamechukua kikombe, lakini kuna kazi inabidi waifanye ili kurudisha ubora wao wa mwaka 2018, 2017, kipindi kile walikuwa wakidominate ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha bila chochote kitu, lakini hayo mengine tu ni matokeo ya mpira, failure ndogo ndogo, red card pamoja na yellow card ni za kawaida. Kwa hiyo turudi kwenye paredi. Paredi
Zinafanywa na Eliza.
Sawa, inafanywa na Eliza, lakini ingekuwa vizuri sana NBC ndio ingefanywa na Eliza kwa sababu Lakini kimfacho mtu chake mpe.
Ndio.
Kimfacho mtu chake mpatie.
Alizungumza meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe kwamba hatutawaacha, tutaungana na nyinyi kuhakikisha mnachukua ubingwa. Uliona muunganiko wao Young Africans au wamewatema wenzao?
Wamewatema wenzao.
Kwa nini wamewatema?
Huku kinalindima kule Mwananchi, huku kinalindima. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kule wana furaha zaidi na huku pia wana furaha. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Nani tusimwamini kwenye maisha? Usimwamini mtu.
Usimwamini mtu kwenye maisha. Never trust anyone.
Ila Yanga. Steven Mapunda Garincha.
Naam.
Bwana, Yanga amewatema wenzao. Nimeona post ya Simba hapa, wameweka logo ya Azam na logo ya Yanga. Kwa nini? Wamemfunga Azam lakini wameweka logo mbili.
Kwa tamaduni ya hizi timu za Simba na Yanga mara nyingi sana tambo huwa hazikosekaniki, kwamba lazima itokee kwamba unapokuwa unapata mafanikio, ili mafanikio yako yaweze kuwa na kuzungumzwa zaidi, lazima uweze kumtamka mtani wa jadi.
Ndio.
Kwa hiyo katika hiki nafikiri Yanga walipokuwa wametamka kwamba watakuwa pamoja na Azam, ile tayari ilishaanza kunogesha fainali. Kwa hiyo na kama Azam angeweza kufanikiwa kushinda, manake kwamba kelele zingeonekana zaidi upande wa pili zikipigwa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika, uepuki kuweza kuwahusisha Yanga na Azam katika eneo la kuweza kupoteza zaidi. Lakini yote katika yote ukija ukitazama Simba wameweza kufanikiwa kuchukua ili kombe, lakini nafikiri hivi ndivyo ambavyo wana Simba wanahitaji kwamba unapomaliza msimu basi kuwe na nini, kuwe na kombe ambalo mnalimalizia. Hiki ndio ambacho wanakihitaji, na wataanza kuona tofauti ya mashabiki ambao walikuwa wakiwasema zaidi au walipokuwa wakishinikiza zaidi, nini ambacho kitaanza kusikika kutoka kwao baada ya kupata mafanikio kama haya. Zile excuse ndogo ndogo, sijui waamuzi wanafanyaje nini, hazina maana yoyote, kwa sababu hata ukiangalia mchezo huu Simba ameweza kufanikiwa kushinda, lakini ukija kuangalia kwa makosa madogo madogo ya mwamuzi, unaona kuna maeneo ambayo Simba ameweza kunufaika na makosa ya mwamuzi.
Kwenye mchezo wa leo.
Yes.
Hilo tutalizungumza baadaye.
Yes.
Lakini tunaungana na Godfrey. Godfrey, man of the match wa mchezo wa leo ni Anicet Oura, sema ChatGPT.
ChatGPT.
Anicet Oura.
ChatGPT.
Amedeserve?
Yeah, ameuathiri mchezo kwa kiwango kikubwa. Nilizungumza hata kabla Yusuf Katalambula mwanzo. Nilizungumza namna ambavyo Anicet Oura anahusika kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Sahihi.
Ukimkuta kwenye build up huwa anatengeneza naita triangle kwenye eneo la upande wa kushoto. Yeye Nickson Kibabage pamoja na Lucien Deluk ama kiungo namba 8 ama namba 10 ambaye anasogea eneo hilo.
Yes.
Ukifika kwenye eneo la progression, eneo la katikati, ni mchezaji ambaye amekuwa akinyumbulika kwenye eneo ile, akidrive team kutoka eneo la katikati kuisukuma kwa kasi kwenda kwenye eneo la ushambuliaji.
Sahihi.
Ulikuwa unamuona leo asilimia kubwa alikuwa na anachezea maeneo ya kwenye namba 9 bandia kuliko Elie Mpanzu.
Mpanzu, yes.
Ni mpango kazi wa coach Steven Barker. Na sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka kwenye mechi ya Simba na Yanga ambao walitoka sare, mechi ya kwanza kabisa, alikuwa ni Enos Ruemba ndo alikuwa anacheza kama force number 9. Lakini angalia namna ambavyo Anicet Oura alikuwa anafanya zile movement. Yeye ndo ulikuwa unamuona asilimia kubwa akiwa akimove kwenye maeneo yake. Kwa nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya kiufundi na kimbinu zaidi, kwa sababu akiwepo pale unawapa chaos ama unawapa shida watu wawili. Kwanza ni kiungo mkabaji, lakini pili ni eneo la ulinzi ambao ni hawa masenta back wawili.
Kabisa.
Tayari unawapa sintofahamu wa mkabe nani, ni Elie Mpanzu ama wa mkabe Anicet Oura. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni sehemu ambayo kwa kiwango kikubwa unaona ametengeneza mazingira mazuri ya kuifanya Simba iflow katika muktadha ambao coach Steven Barker anaitaka. Lakini Yusuf Katalambula, nizungumze jambo.
Ndio.
Kuna kauli huwa nasema nashindwa kuwaelewa.
Nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa Azam FC na coach Florent Ibenge.
Ndio.
Kwangu mimi nilikuwa nimempa chapuo leo kushinda ubingwa. Kuanzia mwanzo tulikuwepo na Diego hapa ameniuliza.
Ndio.
Na nilizungumza.
Yes.
Nilikuwa na imani na Florent Ibenge kwa sababu na nilisema kwamba Florent Ibenge na Steven Barker ni aina ya makocha ambao Ni waumini ama wazuri zaidi kwenye short tournament. Hii imejidhihirisha. Steven Barker amechukua ubingwa wa kombe la Muungano. Hayo ni mashindano mafupi. Steven Barker amechukua ubingwa wa CRDB Federation Cup.
Sahihi.
Haya ni mashindano mafupi, lakini rudi kwenye rekodi zake Steven Barker kule South Africa. Ashachukua MTN zaidi ya mara mbili akiwa na Stellenbosch.
Bosch.
Ni mashindano mafupi. Vile vile kwa Florent Ibenge. Lakini sasa nashindwa kuwaelewa Azam FC. Nini ambacho wanakihitaji?
Ndio.
Kwa nini? Kama ubingwa waliuacha mikononi mwa Young Africans. Ni wao wenyewe ambao kila mmoja alikuwa anatarajia kwamba pengine Azam FC angeweza kumzuia Yanga kuweza kubeba ubingwa.
Kabisa.
Yes, kwa sababu kwao ile haikuwa ni shida kwa sababu hawakuwa kwenye resi.